Ajili ya siku ya leo wewe uliiandaa kwa ajili ya maisha yangu, nipe kufikia kusudi ulioliandaa kwenye maisha yangu kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya kunipa neema kuwepo hemani mwako jioni ya leo. Asante kwa ajili ya damu yako imenihakikishia usalama wa kusogea mbele zako jioni ya leo. Baba, ninakushukuru. Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu, akaniongoze, akanifundishe, niweze kuyajua yaliyo mapenzi yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, wastahili sifa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, hatuna mwingine, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe tu, tunakuinua, ni wewe Bwana, tunakuinua, ni wewe, tunakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, hatuna mwingine wastahili, ni wewe Bwana, peke yako Bwana, hakuna mwingine, peke yako wastahili, ni wewe Bwana, ni wewe, tunakutukuza Baba, ni wewe, wewe ni mwanzo tena mwisho, ni wewe, Alfa na Omega, huna mwanzo tena mwisho Baba, wewe ni wewe, Yesu, wewe ni wewe Bwana, unastahili Baba, tunakuabudu Baba, wewe tu.
Hebu mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, ukimwambia ni wewe tu, ni wewe tu unastahili kwenye maisha yetu,
Unastahili heshima, ni wewe tu,
unastahili kwenye maisha yetu, ni wewe tu unastahili kwenye ndoa zetu, ni wewe unastahili kwenye kazi za mikono yetu, ni wewe unastahili kwa watoto wetu, unastahili kwenye biashara zetu, unastahili kwenye utumishi wetu, Ni wewe peke yako unastahili.
hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe uliyetulinda, ni wewe uliyetukusanya mahali hapa. Ni wewe tu peke yako, hakuna kama wewe Bwana. Unastahili heshima, Hakuna mwingine kama wewe.
Unatosha wewe, unaweza wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna anayestahili kama wewe Bwana.
Wewe ni Mungu unayeanzisha safari yetu.
Peke yako unastahili Bwana.
Wewe Mungu utakayemaliza safari zetu.
Peke yako unastahili heshima.
Baba, tunakuja mbele zako, tunainua jina lako takatifu, tunalisifu jina lako takatifu.
Peke yako unastahili kuinuliwa. Peke yako unastahili kutukuzwa. Wewe ni mzuri, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni mkamilifu.
Mapenzi yako yatimie kwenye maisha yetu, mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yetu, mapenzi yako yatimizwe kwa watoto wetu, mapenzi yako yatimizwe kwenye utumishi wetu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu tunakuabudu jioni ya leo, ni wewe tu tunakutukuza jioni ya leo, ni wewe tu tunaliinua jina lako jioni ya leo.
E Baba Mungu mtakatifu, tunaliinua na kulibariki jina lako. Asante kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu ulianza pamoja nasi, wewe ni Mungu utakayemaliza pamoja nasi.
Heshima zote ni zako, utukufu ni wako, mamlaka na enzi ni vyako.
Asante kwa maana utatuacha wala kutupungukia.
Ni wewe Bwana,
Asante kwa maana utatimiliza mapenzi yako kwetu.
kuna kama wewe.
Asante kwa maana nasi utatupa kuyatimiliza mapenzi yako. Baba Mungu mtakatifu, tunasema asante. Heshima na utukufu tunazirudisha kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Hebu sema: Baba, asante, niko tayari kusikia kutoka kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie karibu ibadani. Mgeukie na wa upande mwingine, mwambie karibu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Mwambie mwenzako, huu ni mwaka wa kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Mgeukie na mwingine, mwambie hivyo hivyo, huu ni mwaka wa kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo katika mwaka huu ambao Mungu anatupa neema ya sisi kutembea katika mapenzi yake. Na katika mwaka huu yako mambo kadha wa kadha ambao tutafundishana, lakini yote yatakuwa na lengo la kukuchukua wewe katika maeneo ya kuto kumpendeza Mungu na kuyatimiliza mapenzi yake, lakini pia kukusogeza mahali ambako utaweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, safari Mungu atahakikisha unayatimiliza mapenzi yake. Kuna mwingine yuko bize, mwambie safari hii Mungu atahakikisha unatimiza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hata kama itakuwa kwa hiari au kwa force, lakini Mungu atahakikisha unayatimiza mapenzi yake. Unajua sio wakati wote kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni by choice. Mwambie mwenzako it's not by choice. Tutafundishana Kiingereza humu humu. Mwambie mwenzako it's not by choice. Sometimes you be by force. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ilikuwa sio rahisi hata kwenye Biblia watu kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Wengine walijikuta wapo katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sema amen. Mwambie mwingine sema amen. Kwa hiyo ukisoma vizuri Biblia utakuja kugundua kwamba sio wakati wote watu walichaguaga kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine watu walisababishwa na Mungu kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nataka tu nikuweke uwe tayari kwamba safari hii iwe ni kwa hiari ama ni kwa nguvu, lakini Mungu atahakikisha unayatimiliza mapenzi yake. Sema amina. Ukisoma vizuri Biblia, kuna mtu alipewa advance ya kwenda kuwashika Wakristo, anaitwa Sauli. Ameshakula advance na amepewa na barua ya kuhakikisha mageti yote ya miji anapita bila kupingwa. Biblia nasema alitokewa na mwanga mkali mbele, akauliza ni nani wewe? Yesu akajibu akamwambia ni mimi Kristo unayeniudhi wewe. Biblia nasema alikaa bila kula miezi siku 3, na baada ya hapo akaelekezwa nini cha kufanya, na baada ya kupata kile cha kufanya akaanza kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninaamini kabisa wengine sio by choice, wengine mtachukuliwa kwa nguvu ili miyatimilize mapenzi ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo wakati mwingine utakuwa unakemea, lakini kumbe ni staili tu ya Mungu kukuchukua kukurudisha kwenye mapenzi yake. Mwambie mwenzako mwaka huu usikemee kila kitu. Mwambie nyingine ni njia za Mungu ili uyatimilize mapenzi yake.
Hivi fikiria ingekuwa ni wewe umepata upofu kama uliompata Sauli ambaye leo tunamuita Mtume Paulo. Ungetafuta wachungaji wa kuombea ili uendelee na kazi. Ungetafuta maaskofu wa kuombea ili uendelee na kazi, maana tayari una advance ya watu. Lakini Mungu akikutaka utimilize mapenzi yake, haijalishi utakuwa upo katikati ya nini, mwambie mwenzako utayatimiliza mapenzi ya Mungu. Naomba ufungue pamoja nami Mithali 16 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu Mungu alisema na yeye kwamba mwaka huu wanaefuata tutayatimiliza mapenzi ya Mungu. Na kwa nini mapenzi ya Mungu? Wakati mapenzi ya Mungu yanapotimia au yanapotimilizwa na mwanadamu, wakati huo huo ufalme wa Mungu ndipo ambako unaanza kujengwa kwenye maisha ya huyo mwanadamu. Ninarudia tena. Wakati mapenzi ya Mungu yanapotimilizwa na mwanadamu, ndio wakati ambako ufalme wa Mungu, ndio maana kwenye sala baba yetu anasema mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje. Kinachoanza kabla ya ufalme wa Mungu kujengwa kwenye maisha ya mtu au kuja kwenye familia yako, jambo la kwanza linamhitaji mtu kuyatimiliza kwanza mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ufalme wa Mungu ndipo panakopatikana yote tunayohitaji. Lakini linaloanza ni kwanza mtu kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuanza kuomba ufalme wake Mungu uje kwenye maisha yako kabla ya kuyatimiliza mapenzi ya Mungu ni kazi bure. Kibibilia yanaanza kwanza kutimilizwa mapenzi ya Mungu. Mtu anaomba mapenzi ya Mungu yatimilizwe kwake, ndipo ufalme wa Mungu sasa unakuja kwenye maisha ya huyo mtu, na ufalme wa Mungu umebeba yote ambayo tunayahitaji. Neno lote katika Mithali 16 mstari wa kwanza inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Lakini tukirudi nyuma kwenye kitabu cha Mithali hiyo hiyo 4:23, kule mbele anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini Mungu kazi yake ni kutoa tu majawabu. Lakini katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbele anasema maandalio ya moyo, maana yake kumbe wajibu wa kuandaa moyo wa mwanadamu ni wa mwanadamu mwenyewe. Lakini huku nyuma anaeleza kwamba linda sana moyo wako. Katika mwaka huu wa kutaka kuyatimiliza mapenzi ya Mungu, kila mmoja wetu hapa ukimuuliza ana staili yake ambayo ametaka kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa hiyo staili. Mwingine amesema mimi safari hii nitahakikisha natimiza mapenzi ya Mungu katika matoleo. Mwingine atasema mimi safari hii nitahakikisha namtumikia Mungu, nihakikishe kabisa nimegusa moyo wake ili kuyatimiliza mapenzi yake. Mwingine atasema safari hii sitakosa ibada, niwepo katika mapenzi ya Mungu. Kila mmoja ana staili yake. Lakini katika safari hii ya kuelekea kuyatimiliza mapenzi ya Mungu, Mithali inatukumbusha kila mmoja wetu alinde sana moyo wake kuliko yote ayalindayo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kweli umedhamiria kuyatimiza mapenzi ya Mungu, lakini watu wakachokonoa huo moyo ukagaili kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Mwambie mwenzako kuwa makini sana na huo moyo. Cha tofauti ni kwamba wengine hapa wana mioyo midogo, wengine wana mioyo mikubwa. Mwingine akisikia neno dogo anaweza swala la ibada akalisusa kabisa, lakini mwingine anaendelea kuabudu hata kama nyuma yake kuna mtu bado anamsema. Mwambie mwenzako linda sana moyo wako. Kibibilia, Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi sana mtu kudhamiria kwenda kuyatimiliza mapenzi ya Mungu wakati moyo wake una shida. Vyote ambavyo mwanadamu anavihitaji, vyote ambavyo mwanadamu anavimiliki, ulinzi wa kwanza wa hivyo vitu kwanza unatoka kwenye moyo. Mwambie mwenzako magari ulionayo yanalindwa na moyo wako. Na ndiyo maana mtu akiwa na fluctuation, Sio rahisi kuambiwa aruhusiwe aendeshe gari kwa sababu anaweza akapata ajali. Mimi siku moja niligongana na mtu mmoja. Yule mtu wakati trafiki wanamhoji akasema hivi, mimi jana sikulala. Kwa hiyo kumbe kutokulala kwake ni kwa sababu moyo ulikuwa una shida, usingizi ukakosekana. Na kwa sababu moyo ulikuwa una shida, asubuhi wakati anaendesha alijikuta anafanya maamuzi ambayo sio sawa kwenye mazingira sahihi, akajikuta anaingia kwenye hatari. Baada ya mke wake kuja ndo tukajua kwa nini alisema usiku hajalala. Kumbe usiku yule baba aligombana na mke wake. Kwa hiyo hata usiku wa kulala, kwa sababu moyo ulikosa amani. Kwa sababu ya moyo kukosa amani, alihatarisha hata chombo cha usafiri alichokuwa kikitumia. Kwa hiyo kumbe usalama wa vitu vyote ambavyo tunadhani tunavilinda unatokana na usalama uliopo katika moyo wako. Ndio maana Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Lakini kiroho, muda wowote ambako moyo wako unakuwa umeumia, kuna kitu cha kiroho unakipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona kuna jirani amekusema neno ukachukia, moyo ukakosa amani, wakati huo huo kuna kitu cha kiroho umekipoteza. Muulize jirani yako, kwa namna ambavyo unajijua mkasirikaji, umepoteza vingapi rohoni? Muulize jirani yako, usiniangalie mimi. Maana kakitu kanaweza kakaa asubuhi, lakini mpaka ukalala nako. Kwa inawezekana wewe unasifiwa kwamba huyu usimchokonoe, akikasirika hampatani leo. Mwambie mwenzako hiyo sio sifa, kuna vitu vya rohoni unavipoteza. Na ndio maana Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko vyote, kwa sababu the more unapoendelea kuumia ndo kwa kadiri hiyo hiyo ibilisi anapata nafasi kuendelea kuondoa hivyo ambavyo ulitakiwa kukirimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi nini kinaendelea kwako, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Na amani. Kwa nini Biblia ilisema tafuteni kwa bidii? Kwa sababu ukikosa amani, kinachoanza kuathirika kwanza ni moyo, alafu akili ndio inashindwa kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kupoteza ndoa uliyoipoteza, moyo ndio ulianza kupoteza. Kabla ya kupoteza fedha uliyoipoteza, ni moyo ndio ulianza kwanza kupoteza. Kwa hiyo usalama wa vitu vyote ulivyo navyo kwanza unalindwa na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata ndoa, wakati ambako ndoa zinakuwa hatarini ni wakati ambako wanandoa hawana amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kukuta wanandoa eti wameenda mahakamani wanapigana na mabusu pale, tumekuja kupeana talaka. Hiyo talaka inatokea wapi? Haiwezekani. Talaka inaanzia wapi? Moyoni, kwamba sasa sina amani tena na huyu mtu. Ile ndoa inaanza kupotelea kule. Huku mwilini ni kupatiliza tu kile ambacho kilianza wapi? Moyoni. Kwa katika mwaka huu wa kutimiza mapenzi ya Mungu, wakati tunatimiliza mapenzi ya Mungu, Mungu kuna vitu pia anavitimiliza kwetu. Apostle alisema, wakati wewe unamtii Mungu katika mwaka huu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yapo kwenye utii, ndivyo na Mungu vile vile ataamuru ambavyo vilikuwa havikutii vikutii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vitu ambavyo huna amani navyo sio rahisi kuvitengenezea mazingira kuvifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hichi Mungu ambako anataka tutimize mapenzi yake ili atubariki, kuna mazingira yatapita kwenye maisha yetu, kwa sababu baraka za Mungu huwa zinatengenezewa mazingira ili zionekane. Unajua ni hivi, leo tukiongelea Mungu akuponye wakati una afya, huwezi kuona uponyaji, si ndio eh? Sasa hiki kipindi kuna vitu vitapita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatokea. Hakikisha wakati vinatokea uelewe tu ni katika kuyatimiliza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unajua Yesu kupigwa msumari ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, si mnajua eh? Si mnajua eh? Ndio maana kuna wakati alisema ninatamani kikombe hichi kiniepuke, afu mbingu zikakaa kimya. Kwa hiyo kumbe katika kuyatimiliza mapenzi ya Mungu sio wakati wote utakuwa unacheka. Wakati mwingine wakati unachapwa bakola ndo Mungu anatimiliza mapenzi yake. Muulize mwenzako, uko tayari? Stefano anapigwa mawe, Lakini anasema naziona mbingu zimefanyaje? Zimefunguka. Hayo ndiyo yalikuwa mapenzi ya Mungu. Kukimbia jiwe sio ilikuwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kuna situation tunaweza zikapita, lakini zipo katika kutupeleka katika mapenzi ya Mungu. Je, unazo taarifa? Au unadhani mapenzi ya Mungu ni kuja tu kanisani? Mapenzi ya Mungu ni unakuja hapa kanisani alafu mtumishi anakuambia umechelewa, shenzi kabisa, rudi nyumbani. Huko njiani sasa. Hivi ananionaje mimi? Nimechoma mafuta mpaka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuangalia baada ya kuambiwa vile utafanya nini? Wewe sasa mmekutana wawili ndio mmefukuzwa wote. Mnaweza msipande hata na bodaboda ili muongee vizuri. Mnaweza msipande daladala, bajaji zinawaambia mnaenda hatuendi, ili muongee vizuri, maana mnajua mtaachana karibuni. Kumbe kuyatimiliza mapenzi ya Mungu wakati mwingine ni wewe uumie kwa ajili ya faida ya wengine. Utembee kwa mguu hata kama una gari, ili wapitie uwaambie watu Yesu anawapenda. Watu wanadhani mapenzi ya Mungu, mimi mwimbaji ni kuimba tenzi kwa sauti nzuri. Sawa, ni moja kati ya kuyatimiza hayo mapenzi, lakini yako mengine yako nje ya ufahamu ulionao. Na watu ambacho hatukielewi, kama nilivyosema hapo awali, wakati mwingine ili Mungu baraka zake zionekane, anaweza akakuingiza katika mazingira ambayo akikubariki watu watajua kweli umebarikiwa. Unajua, ili tuseme Mungu amekubariki kiuchumi, lazima tukuone wewe kwanza pangu pakavu kwa muda mrefu. Unatokea Mahenge, unatembea kwa mguu kila siku mpaka kanisani. Njia zote za mkato hapa kuja hapa wewe unazijua. Mungu akikupa gari tunasema yes, alikuwa kwenye hatua fulani amemtoa. Je, uko tayari kubebana na hiyo hali? Unaweza ukachukua hiyo hali au ndio utaanza manunguniko? Kupigwa kwa mawe Stefano ilikuwa ni lugha ya kibibilia tu. Wewe leo ukiona unarushiwa mawe kibibilia, maanake kuna maneno yatakuja. Yakija yale ya kukuchokonona na mengine ni ya kweli, utavumilia? Ili watu waseme kama alipovumilia fulani na mimi nitavumilia vile vile. Unaweza? Yesu anamwambia Petro, pita nyuma yangu wewe shetani. Uitwe wewe shetani mbele za watu hapa. Na kule nyumbani pengine wewe ndo fazagodi, mpaka mlinzi anakupigia magoti. Una binti wa kazi anakupa maji anakupigia magoti. Wewe utaendelea kubaki kumsikiliza mchungaji na pengine jana ulimletea sukari? Wakati tunapokea lile neno, kwa kweli ni rahisi sana. Hata Yesu wakati anasema nitume mimi ilikuwa ni rahisi sana. Lakini alipoanza kunusa harufu ya msumari, alisema Bwana, ninatamani kikombe hichi kifanyeje? Kiniepuke. Yale alikuwa ni kutimiza mapenzi ya Mungu, ndio maana mbingu ilikaa kimya. Wewe uko tayari? Eti mpendo, muulize mwenzako, labda huko anashindwa kunijibu. Muulize, uko tayari? Maana sio kila penzi la Mungu litakufurahisha. Unadhani Paulo wakati anaitwa Sauli alikuwa tayari kufunga siku 3 bila kula? Hapana, lakini ilimbidi. Na inawezekana kabisa una mipango yako unataka itimie mwezi wa pili, unatamani itimie mwezi wa tatu. Kumbe Mungu anasema huyu mwaka huu wote acha watu wamdharau ili mimi nifanye mambo yangu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 kule. Utaendelea kuvumilia? Sasa wakati hayo yote yanatokea, moyo wako utakuwa katika hali gani? Unajua ni rahisi kwenye ule mwaka mpya ile, na tunakimbiaga na wengine 1000 wengine 10,000 madhabahuni. Amen. Je, yakianza hayo mapenzi ya Mungu kutimizwa kwako, tutakuwa pamoja? Muulize mwenzako, tutaendelea kuwa pamoja mpendwa? Mapenzi ya Mungu ni kwamba we uwe mzima. Lakini unajua ili uwe mzima ni kwanza uanze kuumwa. Mwambie mwenzako, unajua ili uwe mzima lazima uumwe. Mwambie mwenzako. Yaani ukisikia kwamba utakuwa mzima, utakuwa mzima kutoka kwenye nini wakati uwe mzima? Utaumwa kwanza. Yatakutoka mangapi ukiwa unaumwa? Muulize mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa tunapoongelea mapenzi ya Mungu, wakati mwingine yatataka kujenga ufalme wake. Ndipo pale unamsikia mzee anatangaza, sasa kila mtu atoe hela yake kwenye akaunti, tuje tumalizie jengo hili. Kwani hajui kama Januari, hajui watoto kama wanaenda shule? Yeye watoto wake wanasoma, sisi watoto wetu ndo wabaki. Mapenzi ya Mungu sio kila wakati atakufurahisha. Mapenzi ya Mungu Yesu aliyasema, mwenye kanzu mbili ampe mwenzake, yani tuwe sawa sawa. Wewe una kanzu moja na mwenzako ana kanzu moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia mapenzi ya Mungu wakati mwingine, wakati yanatimilizwa, yanaweza yasikupe furaha. Lakini kuto kukupa furaha wewe haimaanishi mbinguni hawafurahi. Ndio maana Yesu analia msumari mbinguni kwa anashangilia, anasema afadhali watu wameokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe watoto wako pale nyumbani, ela umenunulia viti vya kanisa. Ndio maana hapo Biblia inasema utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi tuupe ufalme wake kipaumbele. Yaani ambapo nitatakiwa kuchagua wakati wa kanisa na maisha yangu, nichague kwanza maslahi ya kanisa. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Hasa muulize mwenzako, wewe ukipewa uchague mchele uende nyumbani na kanisani, ungechagua wapi? Kwanza hata tunahitaji kukuuliza wakati tunajua jibu. Muulize mwenzako, hata hapa unahitaji hata kunijibu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Aliwahi kutoa shuhuda hapa mke wangu siku moja. Tulikuwa wenyewe tumejiandaa ada, tunajua ada unaiandaa kabisa kwamba ikifika Jumatatu tuipeleke. Tunafika Jumapili tunasikia kuna wageni wanaingia Jumatatu, sasa inabidi tuwalaze. Sisi tukasema sasa tunafanyaje? Lile jambo sio kwa nini hata lilitugusa vile kwa kweli. Tulikuwa sio kama tunapenda, lakini tu tulikuwa tunaguswa kufanya. Hivi fikiria umeandaa ile ada, hata ungeifikiria sasa. Ile kwanza kwenye hesabu ishatoka, ile sio yako, ya shule. Tukaichukua tukaileta. Kumbe ndo yalikuwa mapenzi ya Mungu. Nadhani ushuhuda ule mliusikia. Tulipata ada kwa kweli zaidi ya mara ile ambayo tulilipa. Kuna huyo ndugu tuliye naye hajawahi hata siku moja kuulizia maendeleo ya watoto. Akauliza, hivi fulani vipi shuleni? Ah, safi. Kwa kweli ikitaka shule ifunguliwe, hivi anaenda tumeshafungua, basi kesho unikumbushe. Akatoa hela ada ya kwanza, akatoa tena ada, akatoa ada na akatoa tena. Lakini ilikuwa sio kitu rahisi kuamua. We mwenyewe unajua usumbufu wa mtoto akirudi shule. Lakini je, tutakuwa tayari kuchagua? Wiki ijayo anafungua shule, si Jumapili ijayo ile, Mungu aseme anaitaka kiwango kile kile ambacho anataka kutoa ada kwa ajili ya kununua jengo la jengo jipya la ibada la Mwenge, tutakuwa tayari? Sasa hapo ndipo kwenye kujua nani yuko tayari kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanategemea sana na hali ya moyo wako ya kiibada. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako. Na tukiwa katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu, kuponywa ni rahisi sana. Kubarikiwa ni rahisi sana. Ni swala la muda. Changamoto yetu, kwa nini tunapambana kutafuta uponyaji? Ni kwa sababu yako mambo tuliyoyapa kipaumbele. Kwa nini Biblia inasema Mungu anayajua hayo? Anayajua kwa wale ambao wapo kwenye mapenzi yake. Saa nyingine unasema nasubiria majira na nyakati. Kama sio ndani ya mapenzi ya Mungu, majira na nyakati kwako ni kufuku tu na kiangazi, ni masika tu na kiangazi. Lakini kwa wengine wanasema hichi ndio kipindi changu cha kuvuna. Mapenzi ya Mungu yako hivi, ujue hiki ni kipindi cha kupanda, hiki ni kipindi cha kuvuna. Wanadamu ni wepesi kujua sasa hivi ni masika, natakiwa nipande. Lakini kwenye mambo ya kiroho ni wagumu. Sasa katika mwaka huu wa kuyatimiliza mapenzi ya Mungu, hilo ni jambo la msingi sana.
Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo kwenye kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu saa hizi unaona sasa hivi mbona tunaambiwa sana kwa habari ya changizo. Akili kuambie kwamba ndo kipindi chako cha kupanda kwenye mapenzi ya Mungu. Wewe sasa, michango imezidi. Saa hizi mimi wataniona sasa. Mimi saa hizi hawanioni. Wengine utasikia tu, ameanza, ameanza, ameanza. Wananong'onezana hivi. Ehe, kumekucha, kumekucha. Pale mikojo inakoanzaga sijui inatokeaga wapi. Mnaongozana ongozana, mnaenda chooni na mabegi. Mkitoka na choo cheni kwa sababu kiko barabarani mnazunguka kule. Oh. Lakini kumbe ndo kipindi chako kwenye mapenzi ya Mungu cha kupanda. Wewe unasema ndo kipindi cha michango mingi sionekane kanisani. Mwambie mwenzako, umeona unakopishanaga na gari la mshahara hapa. Muulize mwingine, mwambie umeona unakopishanaga na gari la mshahara? Yaani wewe kipindi hichi cha kupanda shambani wewe useme hivi, mimi saizi sitaki mbolea napeleka, sio mahindi naenda kuyafikia, sitaki. Alafu kipindi kile cha wenzako mwezi wa 7 unasema ngoja nikavune. Si utapeli huo sasa? Huu ni utapeli kabisa wa kiroho. Kibibilia, wakati ambako michango ndio mingi kanisani, wewe unatakiwa tu alamu ipige huku. Okay, ndio kipindi changu cha kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ukiona michango mingi ujue ndio kipindi chako cha kupanda. Mwambie na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ukiona kipindi ambako hakuna michango mingi ujue sasa ndio kipindi chako cha kufanyaje? Cha kuvuna. Haya ni majira tu unatakiwa uyaelewe. Wewe kipindi cha michango uje kanisani. Kipindi cha pokea, amen, pokea, amen, ndio wewe sasa na 1000 zako umezichange. Amen. Mungu anamwangalia hivi, huyu kweli yuko serious kweli? Mbona kipindi cha kupanda sikumuona, saa hizi ambeba na gari la kubeba magunia anakuja kuvuna. Sisemi kwamba msio mnatoka mbele mnatoa, lakini utoke wakati una ujasiri kwamba ni kipindi chako cha kuvuna, ili watu wasije wakasema kwa spidi alionayo Mama Luambo ile, hamna Mungu hapa. Maana tunamuona kila Jumapili anatoka anakimbia pale na 1000 yake kwa confidence kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tunaelekea kuyatimiza mapenzi ya Mungu, hali yako katika moyo ya kiibada ni muhimu sana. Kwa nini? Ndiyo itakayoonyesha kwamba wewe unayatimiza mapenzi ya Mungu au wewe unakuja kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kipindi hichi baraka zipo, lakini zipo kwa wale ambao wanaonekana wapo kwenye safari ya kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Wewe ukijiona tu, ukisikia mchango unamnong'oneza mwenzako kumekucha, hujue wewe haupo kwenye safari ya mapenzi ya Mungu. Una mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe katika kutimiza mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yanataka nini kipindi kipi? Kipindi hichi twende kambi ya viongozi, wewe mimi bwana mbona kila mwaka naenda. Hapo ushatoka. Yanasema wana wa Mungu wanatakiwa waende wapi? Kusanyiko. Huna namna. Kwa kufanya hivyo wewe utakuwa kati ya watu ambao mwisho wa mwaka wanamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu niliomba hichi, umenipatia hichi. Lakini wengi ni wale wasikiliza shuhuda na wapiga makofi kwenye shuhuda za watu wengine. Mwambie mwenzako, safari mimi sitasikiliza shuhuda yako, utasikiliza na wewe ya kwangu. Mwambie ambao hawana uhakika wa kushuhudia sasa hata waambie wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata sirudii, umwambie mwenzako, wewe baki tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu kwenye 10% unayopata peleka kwa Bwana. Wewe sasa unapoona sasa imejidabo ndo unaanza. We. Hapa si 30,000 yote hii nimpeleke kanisani. Ukiwa na 100,000, 200,000, 20,000 kwa nani? Kwa Bwana. 10,000 kwa Bwana. Hayo mengine ni kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo katika mwaka huu kama kusemwa we ni kimbelembele utasemwa sana. Kama kusemwa we unajipendekeza kwa mchungaji utasemwa sana. Lakini ngoja nikwambie, Kama ndicho kutimiliza mapenzi ya Mungu kunavyotaka, ongeza bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yapo kila sehemu. Kuna mwingine atakuwa kila akikaa akila nyama anasema na hii nyama nusu napeleka kwa mchungaji. Watu watasema siku hizi anajipendekeza. Acha waseme, maadamu unatimiliza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila ukipata muda upo kanisani watasema huna kazi. Acha waseme, lakini wewe unafanya kazi kwa nani? Kwa Mungu. Na saa nyingine ni kweli, sio kama uongo, kweli kazi huna. Sasa kwa nini usije kufanya kwa Bwana? Kwamba ni kweli sina kazi, sasa nimeamua kujiajiri kwa nani? Kwa Bwana. Niliwahi kuwapeni ushuhuda hapa wa ndugu yake mtumishi wetu hapa katibu kwenye kanisa letu moja la Efatha, alichimba msingi. Mchungaji akamwambia, unataka nini we kijana? Akamwambia, mimi nataka upolisi. Akamwambia, sasa mimi kwambia nenda kafanye maombi. We usipopata upolisi mimi sio mchungaji, nabeba mabegi yangu naondoka, Mungu akusema na mimi. Yule bwana akaenda kwenye interview akafanya, majibu yakatoka, jina lake hakuliona. Akarudi kumwambia mchungaji, mchungaji akasema mimi nabeba mabegi yangu naondoka. Yani umeniambia hivyo, kesho mimi nabeba mabegi yangu naondoka, Mungu hawezi kunifedhehesha. Labda Bwana akusema na mimi. Akiwa kesho anaondoka, yule kijana jioni wakatoa tena taarifa, kulikuwa kuna makosa katika ile audition iliyofanyika, majina yaliyotokea sasa rasmi ndo haya. Akalikuta jina lake. Akamkuta mchungaji kweli ameweka mabegi, akamwambia mimi Bwana hawezi kunifedhehesha. Unapoyatimiliza mapenzi ya Mungu jamani, baraka ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Shida yetu ni kwamba tunataka baraka wakati hatuna wajibu tulioufanya mbele za Bwana. Baraka ni thawabu baada ya wewe kuyatimiliza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Shida yetu ni kwamba tunataka tupokee wakati hatujafanya chochote. Yaani huko kwa Mungu give and take. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa utumishi wako, Mungu anakupa baraka. Shida yetu sisi tunafanya kama wale matapeli wa mtandaoni. Unafanya kama muamala umeingia, mtu anakutumia hela, kumbe hela yenyewe haijaingia. Hayo mambo hayapo, sio kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku wewe fanya, alafu Mungu yeye anayeona sirini, wakati wengine wote hawaoni kwamba ulikuja kusafisha kanisa, atafanya. Huyu leo tunayemsema baba yetu jamani, ndo ambaye ameshuhudia alikuwaga na suruali moja. Lakini baada ya kustiki kwenye mapenzi ya Mungu, leo ni kati ya watu matajiri Tanzania hii. Leo ni kati ya watu wa kuheshimika Tanzania hii. Shida yetu tunataka heshima kabla ya kuyatimiliza kwanza mapenzi ya Mungu. Heshima ni thawabu mtu anayopewa baada ya kumpendeza nani? Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, maisha ya mtu yakimpendeza Mungu, hata maadui anawapatanisha. Shida wewe unataka upatanisho wakati maisha yako bado hayajatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, nitayatimiliza mapenzi ya Mungu. Mgeukie na mwingine mwambie, nitatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yatakuja kwa namna yatakayokufurahisha au yatakuja kwa namna yatakufurahisha, wewe yatimilize mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hivi kwa mbio ulizonazo wewe ungerushiwa mawe kama ya Stefano, wewe wangekupata? Muulize mwenzako, wewe kwa mbio zako wangekupata? Lakini anasema naiona mbingu zimefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Isingekuwa rahisi kwa namna unavyojua kukimbia. Yangekukuta tu mawe kadhaa tu, kwa sababu unavyokimbia wanayarusha, lakini wasingekupata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua kabisa hii saa imefika. Wewe unavyojijua wewe usingejificha. Mbona ungeruhusu mitume, shikeni panga hapa jamani, mnilinde. Shikeni panga hapa, wanakuja, wanakuja hao. Hamwezi kuniacha mimi bwana wenu nateketea, labi naondoka hivyo. Mbona ungechochea maafa? Lakini mtu ametoa panga anamwambia tulia. Huu wakati ni muhimu tu kutokea. Ingekuwa mapenzi ya Mungu ndio yanatimizwa kwako, Petro anasema haiwezekani Bwana ukachukuliwe uteswe. Wewe ungesema afadhali Petro, wewe uko pande wangu. Lakini akamwambia wewe ndo shetani mkubwa unayetetea watu wasiokolewe. Wakati wewe ndio ungemwona Petro sasa, nani kwa kweli ndo ndugu wa karibu, familia. Ungesema yani wewe Petro, wewe kwa kweli wewe ndo unanipenda. Lakini akasema wewe unayetaka mimi nisifanye hayo, wewe ndo shetani, kaa pembeni. Kwa hiyo katika mwaka huu ambao tunaenda kuyatimiza mapenzi ya Mungu, utaombewa sana. Lakini kama haupo katika watu waliokusudia kuyatimiza mapenzi ya Mungu, yale maombi yatageuka ni kelele tu mbele za Bwana. Mwaka huu ukiufuatilia vizuri, hakuna kuombewa sana. Wewe timiza mapenzi ya Mungu, mambo yako afanyeje? Yanyooke. Kama mipango mingi kutii kidogo, imekula kwako. Mwambie mwenzako kama mipango mingi kutii hakupo kwenye mipango, imekula kwako. Wewe mwenyewe unajua toka umeanza kuomba hela mpaka leo hazijaja. Sasa basi tii, mwenye nguvu ya kuamrisha hela haziamrishe zije kwako. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni nini? Ni utii. Na mlifundishwa Jumapili kwamba katika kutii kuna vitu vingine huvitaki, kwamba wakati umechoka ndo wakati unaoambiwa sasa nenda kashuhudie, umetoka shambani. Wengine tunasemaga Mungu mwenyewe anajua nimechoka. Mungu mwenyewe anajua. Yaani kwa kweli hapa mchungaji atanisamee tu. Ni kweli Mungu anajua, lakini bado alimtuma mchungaji akuandikie message ukashuhudie. Ushtuki tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukiona mpaka umetumia message na Mungu anajua, kwa nini hata message isifeli kufikie? Imefika, maana Mungu amesema una uchovu huo, nenda. Mimi Mungu mwenyewe anajua. Anajua na message ameruhusu ije. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu hatuelewi, wakati mwingine kutimiza mapenzi ya Mungu sio kwa habari tu ya furaha tulionayo, wakati mwingine ni kwa ajili ya ufalme. Wakati mwingine Biblia ilipokuwa Mungu anatimiza ufalme wake unajengwa, watu hawakufurahi, watu hawakucheka. Wakati watu wanalia, Mungu anasema hapa ndio ufalme unajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunadhani kutimiza mapenzi ya Mungu ni ile nimeenda zoni, nimeenda kanisani. Nakwambia hivi, kama ndio hivyo basi wote tutayatimiza mapenzi ya Mungu. Lakini ni zaidi ya hayo. Na ndio maana akasema utii wakati mwingine upendi, unaambiwa nenda. Kuna mtu mmoja aliyetakiwa kutimiza mapenzi ya Mungu anaitwa Yona. Akasema mimi siwezi kufanya upumbavu, ngoja nikimbie. Alivyokuwa anakimbia kwenye maji, kumbe na Mungu naye yuko huko. Akasema huyu anitambui mimi. Sasa usije ukakimbia mapenzi ya Mungu ukasababisha hasara kwa wengine. Mwambie mwenzako sio kantia hasara kwa kukimbia mapenzi ya Mungu. Nenda kashuhudie, astaki. Muulize Daudi alipokataa kwenda kwenye zamu yake aliona nini? Alimuona mke wa Potifa. Kumbe muda ule ambao Yesu siku zote anaenda hekaluni, yule mama ndo anaoga. Siku ile aliposhindwa kwenda hekaluni ndo akashuhudia mtu anafanyaje? Anaoga. Mwambie mwenzako mpaka yakukute hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale yalikuwa ya Daudi, wewe una yako. Kumbe muda ule angekuwa kule, vyoo vya kule vilikuwa kama vya dafu na gorofa. Kwa akikaa juu hivi, akichungulia kwa chini anawaona watu wanaendelea na shughuli zao. Kumbe muda huo siku zote unampita, muda ule yeye alikuwa anakuwa wapi? Hekaluni. Siku hiyo akasema, wewe mimi leo nimechoka, ngoja nipumzike. Anapumzika hivi anasema, inakuwaje tena? Akamtuma mlinzi, akasababisha laana kwa uzao wake. Akafiwa na watoto wa kutosha tu. Akasababisha na mateso kwenye uzao wake. Sasa kwa nini wewe kwa sababu tu ya kutokutimiza mapenzi ya Mungu utese uzao wako, uingie kwenye matatizo? Kwa nini? Safari hii inawezekana usipate fursa ya kuombewa sana. Safari hii utaambiwa tu timiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nafasi ya kuombewa basi ni kwa neema, lakini kama wewe sio yule aliyesema nitatimiza mapenzi ya Mungu, haya maombi hayana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wa kazi za mikono yako, biashara, kilimo, timiza mapenzi ya Mungu. Kwa ajili ya usalama wa watoto, ndoa, timiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tuna mahitaji kwenye ufalme wa Mungu na kwenye familia zetu, lakini Biblia inasema utafute kwanza ufalme wa Mungu. Kama kwako haitakuathiri, jenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu utamshangaa Mungu alivyokuwa wa ajabu. Kwenye kuto kutimiliza mapenzi ya Mungu, waulize watoto wa kuhani Eli. Waliingia kwenye laana. Yako magonjwa yapo kwa ajili ya wale ambao hawatimizi mapenzi ya Mungu. Nenda kanisani, mimi leo sijisikii vizuri. Huko wapi? Niko nyumbani. Wewe hapo ndo hospitali? Nimekaa tu nyumbani. Njoo ukae kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati mwingine Mungu anataka awakusanye nyinyi hapa, aruhusu vitu kule. Sasa yeye Mungu anasema hivi, kwa kuwa sasa hivi watu wangu wote wapo hemani, sasa ngoja nipilize ule upepo wa magonjwa sasa. Kumbe we mpendwa, na we uko wapi? Uko nyumbani. Lazima ifike mahali tupate ufahamu, tuwe na maarifa, kwa sababu kuangamia wakati una maarifa ni kazi ndogo sana. Hakungekuwa na sababu ya kusema mwaka huu tutemee katika mapenzi ya Mungu wakati hakuna hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana ilikuwa simama kwenye nafasi yako ili umiliki. Sio kama bado kumiliki kumeisha. Wako ambao wakitimiza mapenzi ya Mungu watapewa kumiliki. Kwa sababu hata wale waliomiliki bado kuna vitu bado vitele wanahitaji kumiliki zaidi. Yako mapepo yanaweza yakamvaa mtu kwa sababu tu yuko nje ya mapenzi ya Mungu. Sasa ni kitu kibaya sana wewe ukawa mfano ili wengine wajifunze kwamba kumbe usipokuwa kwenye utii haya ndiyo yanayokukuta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu alimwambia Musa wachinje wanyama alafu wapake katika miimo ya milango yao. Ile jambo lilikuwa linahitaji tu utii. Naomba niulize swali. Tufanye kama kungekuwa na wana wa Israeli 10 wasingepaka ile damu kwenye miimo ya milango yao. Maana yake wakati pigo linapita lilikuwa linaangalia mlango wenye damu, wanajua ndio mlango wa watu wa Mungu. Milango isiyokuwa na ile damu ya kondoo ndio milango ya hawa wanaotakiwa kufa. Lakini ilikuwa ni jambo la utii tu. Kwa hiyo mpendwa, hakuna maneno mengi ya kukuambia kuhusiana na hili. Neno moja kubwa ni kwamba tii. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hii ina uwezo wa kufunga na kufungua. Inaweza kuzuia au kuruhusu jambo liendelee. Ndio maana kama kuna vitu vinaendelea sio vizuri, tunaomba neema ya Mungu kuzuia uwe muendelezo. Na ndivyo kwenye mambo haya yanayohusiana na utii ni hivyo hivyo. Kama kwa mtu mmoja inaruhusu baraka, kwa mtu mwingine inaruhusu vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna ombi unatakiwa kuomba sana, ni kumwambia Mungu, nisaidie sana na mimi niyatimize mapenzi yako. Sasa inawezekana wakati umedhamiria watu wakasema, saizi anajidai sana. Wewe ukasema, watu wanasema najidai sana, ngoja nipunguze spidi. Imekula kwako. Ulikuwa unapamba hapa maua vizuri, watu wakamwambia, yani kamama kale kwa kweli na maua, yani kanajifanya kenyewe kanajua kupamba maua yenyewe, amechanganya Simba na Yanga madhabahuni. Ukasema, mimi na maneno maneno ndio sipendi mimi sipendi makelele, naacha kuanzia leo. Imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine watakuja watakwambia tu, yani yule kwa kweli ndo anaharibu step pale madhabahuni peke yake. Wenzako anaenda hivi, anaenda huku. Imekula kwako.
Wakikwambia una masifa, wewe zidisha tu haya masifa, kwa sababu hufanyi kwa ajili ya utukufu wa mtu, unafanya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ili kuna kitu kipya kifanyike kwenye maisha yako, Mungu huwa anaruhusu hali. Nikasema ili uponywe, maana yake lazima upitie nini? Ugonjwa. Inawezekana kabisa ulitamkiwa baraka, uliambiwa ukiyatenda mapenzi ya Mungu utakuwa na baraka, na kunaona kuna ukata unaendelea, usijali. Kwenye kuyatimiza mapenzi ya Mungu kuna turning point yako, kuna sehemu ya kubadilishwa, kuna sehemu mambo yatageuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiona mtu anasema amebarikiwa sana, huyo kuna wakati alikuwa maskini sana. Na wengine kwa kuwa mmekaa kwenye hili kanisa muda mrefu, kuna wengine mnawaona hawakuwa kama walivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika vichochoro vya kuja hapa kutoka Bomba Mbili, kwa kweli sidhani kama kuna mtu alikuwa anavijua kuliko mimi. Yaani chochoro zote tena nilikuwa natolewa mpaka mfano hapa. Ukitaka njia ya mkato ya kupita kwenda Bomba Mbili muulize George. Darasa lile la kulia wokovu tulikuwa tunasoma miezi mitatu, miezi yote una uchapa wa mguu. Sasa hizi watu wanaambiwa someni haraka haraka wiki mbili, na wiki mbili zenyewe hizo unapiga multiple choice, Jumatatu unakuja, Jumanne uje, Jumatano unakuja, unakuja kudondokea siku ya mtihani. Sio rahisi. Lakini huyu Mungu jamani, kubadilisha maisha yetu hata zaidi ya hapo tulipo ni rahisi. Shida yetu, mapenzi ya Mungu yako hapa, sisi tuko hapa kwa sababu tunajihurumia. Kwa hiyo mwaka huu kweli utasemwa, lakini maadamu uko katika kuyatimiliza mapenzi ya Mungu, kazana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukakwazwa na shetani, ni mpulusi sana. Akishajua wewe maneno mawili tu chali, basi ndo anamtafuta yule msemaji yule. Anakupiga neno moja tu au anamtuma mjumbe. Kuna wale mafriji yao mabovu kabisa na umeme hawana. Anajua huyu hapa nikimwambia huyu atalipeleka. Ndo anakuja. Hivi shoga yako naona ndo anataka apae, lile limshona mabegani mule, anataka aruke. Ndo anakuja. Mmekaa siku sana, mjua huyu friji lake aligandishi, ndo anakuja. Yaani nilikaa siku na fulani, yaani alivyokusema unaanza kanisa ili maneno sana. Mimi sitaki kabisa. Naenda sehemu fulani kuisha habari yako. Safari ukisemwa weka zana. Mtu atakuja akutie mpaka na singi, lakini usikatae. Usisuse kasi. Wenye maneno maneno kwenye kamati hizi wapo tu, hawezaki kukosekana. Yaani hawezi kukosa kabisa. Kama kwenye kundi la Yesu shetani alipata wa kumtumia sembuse kwenye kamati. Mwambie mwenzako kwenye mitume 12 Yesu shetani alipata kwenye ya kumtumia sembuse kwenye kamati. Mwambie mwenzako. Wenyewe mjua mnajionaga kama mkiwa kwenye kamati basi ndio wote, yani kwa kweli mmeshuka toka Edeni. Wewe fikiria kwenye mitume tu wale shetani alipata wa kumtumia sembuse kwenye kamati. Wale walikuwa hata mtukanaji pale hayupo, lakini shetani alipata wa kumtumia. Sembuse wewe ukikasirikaga paki fulani chako hapa. Kwa hiyo watu wa kutumiwa na ibilisi watakuwepo tu. Sasa ukishaona tu unajua ndo wale wa kututoa kwenye mapenzi ya Mungu. Songa mbele. Kuna wenzako singine hawatakuja, wewe utakuja ndo unaulizwa sasa. Ehe, mwenzako yuko wapi? Wewe sasa ndo wa kuwaelezea wenzako. Ah, mimi hajanipa taarifa. Mchungaji naye akisema na anasema, mbona fulani aliniambia hujatoa taarifa? Unaanza anajiona, anajipendekeza. Wewe songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako watu wanadhamiria, kuna watu wasiodhamiria wale sasa. Ah, huyu si spidi ya nani ya koka hii. Hii pressure dakika mbili tu hii. Huyu nguvu ya soda. Huyu mbona tumpe wiki tu. Wewe hayo maneno ukiyaona usiseme mimi naonekana kimbelembele, ngoja nirudi nyuma. Ndio wale wanauliza, fulani amekuja, hajaja, na mimi siji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika mwaka huu wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu, mambo ya msingi, kwanza utii. Jambo la pili, unyenyekevu. Mapenzi ya Mungu wakati mwingine atakuhitaji ukae kimya wakati watu wanakusogodoa. Mapenzi ya Mungu atakuhitaji wakati mwingine ukimbie. Unajua Yesu kuna wakati alikimbia. Sio kama alikuwa hawezi kupambana, alikuwa anaweza kushusha hata moto. Lakini alisema huyu acha tu wanitukane kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu wanidharau. Ili mimi nikidharauliwa wale watakaookoka wawe na heshima.
Yesu mbona akiamua kula bata zake angekulaga tu, si tupambane. Lakini Biblia inasema hivi, alikufa kama maskini ili kwamba wale watakaookoka wawe nini? Matajiri. Angeamua kulaga kuku zake angekula tu, lakini hayakuwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Angesema mimi kwa kweli shetani wewe sio mpaka unidolishie. Mimi naishi kwenye majumba kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Naishi kwenye majumba ya maana, natembeza magari ya maana. Lakini akasema mi acha tu nitembee kwa mguu, punda nipande mara moja moja, alafu hawa watembee magari ya kifahari. Ndio mapenzi ya Mungu. Kwa kumbe mapenzi ya Mungu saa nyingine watu watakutukana, wewe ukae tu kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani Yesu alikuwa hawezi kupotea kama tu Elia alipotea tu mbele za watu akatokea si sehemu gani, mwingine si akawapiga watu upofu. Nadhani Yesu alikuwa hawezi, lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu. Ni kweli unajua kuomba, lakini maadamu ni mapenzi ya Mungu kaa kimya. Ni kweli wewe unajua kuongea, lakini kama ni mapenzi ya Mungu kaa kimya. Ni kweli wewe wanakusifu Bwana huyu baili, lakini maadamu ni mapenzi ya Mungu toa. Mwambie mwenzako ni kweli wanakusifu wewe baili, lakini maadamu ni mapenzi ya Mungu toa. Mwambie mwenzako. Maana kuna watu hawana hela tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kuna watu yani hawana hela tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kumbe ni ubaili tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ni kweli wewe baili, lakini kama ni kwa mapenzi ya Mungu toa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanajua tu tukienda pale nenda wewe. Askofu anakusakizia mtu maana unakujua wewe. Anakusakizia mtu bwana wewe dai kwanza mchango pale. Maana unakujua wewe mkianza hapa atawachelewa na kuwadai wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tu amekutumia mtu ujua wanakujua. Unashangaa mbona yule anayedai kila siku haji? Wamekutumia mtu. Mama Chiwalo, hebu katuchukulie kwa mchango pale. Wewe pengine dada yake apostle atakuheshimu. Mama watu wamekuja, bwana wewe nani mtumishi kiongozi amenituma mchango. Wewe sasa unaona hapa mpaka mfika dada yake apostle. Mambo yasiwe mengi. Na bado unalalamika, ndio hii ilikuwa ya nauli, ili umpime imani. Akwambie basi panda tu boda boda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnamweka askofu kwenye kipengele fulani, yaani na anajua wewe unakaa mbali ndio unaanza. Nilikuwa na 2000 tu ka boda boda, lakini chukua tu ili umpime upendo wa askofu. Aseme basi we nenda tu, chukua tu nenda, rudi, maana nakujua unakoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu usiku na mchana sio kitu rahisi. Wakati mwingine tutapitia maumivu, wakati mwingine tutapitia mateso, lakini ndo wakati huo huo tunatimiza mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine itabidi we ukose, lakini ufalme wa Mungu ujengwe. Changamoto yetu ni hapa kwenye kuyatafuta mapenzi ya Mungu na ufalme wake na mengine. Sisi tunataka kwanza haya mengine tuzidishiwe. Yaani ni hivi, wakati Mungu anasema hivi wewe utoe akuzidishie, wewe unasubiria Mungu akuzidishie ndio utoe. Umeona kazi ilipo hapo? Umeona kazi hiyo? Wewe unasema Mungu akinibariki mimi nitakuwa mtoaji sana. Mungu anasema mimi nataka hivi hivi wakiti hana hivi ndo atoe, afu mimi nimbariki. Ndio mmebaki tu mnasubiriana kila siku. Mwaka wa kwanza hali ile ile, mwaka wa pili hali ile ile. Wewe yule yule uliokuwa unalalamika hela ya nauli ya kuja kanisani toka unaokoka saizi mwaka wa 5, wewe ndio yule yule unalalamika na hela usafiri wa kanisani. Maana yake hapa mjue mnasubiriana. Mungu anasema mimi akianza tu kuwa mtoaji nitambariki. Wewe nao unasema mimi Mungu akitoa tu ndo akinibariki tu nitakuwa mtoaji. Mwambie mwenzako umeona mnakopishana na Mungu hapa. Muulize jirani yako. Mwambie umeona mnakopishana na Mungu hapa. Mnasubiriana. Mimi akinibariki, yani dili lile likikaa vizuri nitatoa. Mungu naye anasema mimi ngoja atoe nimpe dili lile. Ndio kila mmoja anamsubiria mwenzake hapa. Wewe unasubiria Mungu akupe utoe, Mungu naye anasema mimi mkataba ule simpi mpaka atoe. Mungu kila siku anachungulia vipi kwenye daftari la kanisa la kifungu la 10 anatoa? Hatoi. Asubirieni kwanza. Wewe naye kila siku magoti, Bwana nipe tu mimi mkataba ule nitatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maombi machache tukamwambie Mungu atuwezeshe kuyafanya mapenzi yake. Sio kitu cha mchezo, ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema yake tuwezeshe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Naomba tusimame.
Tuwasubirie wenzetu wa jamani, watakaposimama tutaomba. Tunawasubiria tu, hata msijali. Nyinyi ni watu watakatifu sana wa Mungu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Wewe ambaye hata kusimama unaona kazi, hata usijali, sisi tutakusubiria, hatuna haraka. Hatuna haraka na wewe kwa kweli. Kama Yesu alikuvumilia, sisi wakina nani? Tayari eh? Amen. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipa mwaka mzuri wa kuyafanya mapenzi yako. Nijalie neema, maana sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili yangu, bali ni kwa neema yako mimi kuyafanya mapenzi yako. Ee Baba, ninakuja mbele zako, nisaidie kuwa mtii, nisaidie kuwa mnyenyekevu, maana uko wakati nitatakiwa kuwa mnyenyekevu, mimi nipungue ili wewe uongezeke. Ee Baba, nisaidie kuwa mwaminifu katika mwaka huu. Natamani kuwa mwaminifu ili niyafanye mapenzi yako. Pasina uaminifu siwezi kuyatimiza mapenzi yako. Ee Baba, ninakuja mbele zako, nisaidie nikawe mtii, nikawe mnyenyekevu, nikawe mwaminifu ili nikayafanye mapenzi yako. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache. Baba Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako, tusaidie tukawe waaminifu, tusaidie tukawe wanyenyekevu, tusaidie tukawe watii, maana katika kutii tutayafanya yaliyo mapenzi yako. E Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana kuyafanya mapenzi yako, kuyatimiliza mapenzi yako. E Baba Mungu mtakatifu, natamani kuwa mmoja wa wale wanayefanya mapenzi yako, lakini pasipo na neema yako siwezi. Nijalie kuwa mtii, maana utii ni kufanya hata usiyoyataka. Baba, nisaidie kuwa mnyenyekevu, kutokujihesabia mwenye haki, nikawe mwaminifu hata katika matoleo yangu. Ee Baba Mungu mtakatifu, ninayakabidhi yote mbele zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae, andaa matoleo yako. Ni mapenzi ya Mungu tusiende nyumbani kwake mikono mitupu. Ni mapenzi.